Mahusiano yoyote mazuri yenye faida na watu ni mahusiano ambayo yanaheshimu mipaka. Hakuna mahusiano yoyote yenye faida kwa wahusika wa hayo mahusiano ambayo hayana mipaka. Na mahusiano yoyote yaliyokosa mipaka ndiyo mahusiano ambayo hayakudumu, na kama yalidumu basi hayakuwa na faida kwa wahusika. Kuna mipaka mitano ambayo unatakiwa kuijenga na kuisimamia kwenye kila aina ya mahusiano unayokuwa nayo na watu. Na hii ndiyo mipaka ambayo italinda mahusiano yenyewe, itawalinda wahusika na itazilinda faida ambazo ziko kwa wote kwenye hayo mahusiano. Eneo la kwanza unatakiwa kuweka mipaka ni kwenye eneo la muda. Weka mipaka kwenye muda. Heshimu kila kitu kwa muda wake. Vitu vinavyohusiana na hayo mahusiano yako na huyo mtu viheshimu kwenye muda wake. Na weka muda kwa ajili ya familia, weka muda kwa ajili ya mambo binafsi, weka muda kwa ajili ya kazi, weka muda kwa ajili ya kupumzika. Kila kitu kiende ndani ya muda wake. Hiyo itasaidia kutokuwepo na miingiliano na kuchoshana na kutumiana sehemu ambazo hamtakiwi kutumiana. Ukianza kuchanganya mahusiano ya kazi kwenye muda wa familia, utapoteza kimojawapo. Ukiingiza mahusiano binafsi kwenye muda wa biashara, kuna kimoja utakipoteza. Kitengee kila kitu muda wake, na usisahau tuna saa 24 tu kwa siku. Kwa hiyo angalia vipaumbele viende wapi. Kitu kisichokuwa na faida unakiondoa kwenye muda wako au unakipa muda ndogo sana. Heshimu sana muda, heshimu sana mipaka ya muda. Sehemu ya pili unatakiwa kuweka mipaka ni kwenye mahusiano yako ya jumla na watu. Unatakiwa kuweka mipaka yako na watu wengine kiasi kwamba watu wanaokuja na kukaa na wewe mara nyingi ni wale watu wanaokujenga na kukuinua na kukusaidia, hata kama na wewe pia unaingia gharama za kuwajenga na kuwasaidia, ni kwamba unachokitoa pia unakipokea. Hiyo mipaka unayoiweka kwenye hilo eneo inabidi pia iweze kuwachuja na kuwaweka mbali watu ambao wakija kwako watakubomoa na kukuharibia. Watu ambao wakija karibu na wewe hata familia yako itaathirika. Watu ambao wakija kwako wataharibu biashara, wataharibu mambo mengine. Kwa hiyo mipaka kwenye mahusiano na watu kwenye jamii ni kitu cha msingi sana. Ukijiachia sana utapotea, hautarudi. Na ukijifunga sana utapotea pia, kwa sababu hautajua kinachoendelea nje. Eneo la tatu unatakiwa kuweka mipaka kifikra. Ni kwa sababu kila mtu kwa jinsi alivyo ni matokeo ya fikra zake, na fikra zake ni matokeo ya chakula anachokilisha hizo fikra zake. Fikra mbaya ni matokeo ya taarifa mbaya, ni matokeo ya chakula kibovu kwenye ubongo, akili na ufahamu wako. Na mawazo mazuri, fikra nzuri, vitu vizuri unavyojifunza, unavyojilisha kwenye ubongo wako, ndivyo vinatengeneza mtazamo wako mzuri, maamuzi yako mazuri, na hata kukupelekea kufanya maamuzi sahihi ya kimaendeleo kwa faida yako na watu wengine. Kwa hiyo ukifikiria sana historia mbaya kwenye maisha yako na ukaamua ushikilie na ubaya wake, utaishi kwenye hiyo historia na matokeo ya ubaya wake. Ukiamua kuamini kwenye uwezekano wa kufanya vitu vikubwa, vitu vipya na kukutana na watu watakao kujenga mkafanikiwa pamoja, uwezekano mkubwa hicho ndo kitakachokutokea. Ukijiwekeza sana kwenye chuki na watu wengine, utawachukia na wenyewe mwisho wa siku watakuchukia. Ukiangalia wanaokupenda na ukawajali, yakakaa kwako na ukaamua kujijenga pamoja na hao ambao mnapendana, hicho kitakutokea. Kwa hiyo weka mipaka kwenye fikra, zichuje zile ambazo hazijakaa vizuri, jitahidi ziende mbali, na zilizokaa vizuri basi zitunze, zikujenge. Eneo la nne, unatakiwa kuweka mipaka itakayoilinda afya yako. Unatakiwa kuweka mipaka itakayolinda afya yako ya mwili na mipaka itakayolinda afya yako ya akili. Inabidi ujue muda wa kufanya kazi, muda wa kupumzika. Inabidi ujue muda wa kufanya hata mazoezi ili mwili uchangamke, na ujue muda pia wa kuilisha akili yako kitu kizuri hata kabla na mengine labda baada ya kuipumzisha.
Kwa sababu afya haishii tu kwenye mwili, kwenye kitu unachokula. Afya inaenda kwenye akili pia, kwenye yale unayoyalisha, kwa unachokisikiliza, unachokisoma na hata watu unaojizungusha nao. Kuna mambo wanaongea, kuna mambo wanafanya, kuna vitu wanaamini. Hivyo vyote bado ni chakula kwenye akili yako. Chakula kibovu kitaharibu afya yako ya akili. Weka mipaka sahihi. Eneo la tano ambalo ni muhimu sana, unatakiwa kuweka mipaka, ni kwenye eneo la imani, kwenye eneo la mambo ya kiroho. Unatakiwa kuilinda sana imani yako, na kwa wakati huo huo unatakiwa kuziheshimu imani za watu wengine. Haimaanishi kwamba wanachokiamini watu wengine hakiwasaidii, kinawasaidia. Hata kama hakikusaidii wewe, kiheshimu kwa ajili ya hao wengine, ili mradi tu hakiingilii imani yako. Lakini hata kwenye imani yako mwenyewe unahitaji kujua mipaka. Ni kwa sababu imani ikienda ndivyo sivyo, ukijichanganya ukaamini kwenye kitu ambacho sio, hata kama unakipenda vipi, kinaweza kikakupoteza mbali sana na ukashindwa kurudi. Ukiamini kwenye vitu ambavyo havitokei, kwenye vitu ambavyo vinafikirika tu, havina matokeo yoyote, kuna muda inaweza ikakuletea madhara kwa sababu hakuna matokeo yoyote utaweza kuyaona. Lakini imani iliyokaa vizuri, iliyosimama vizuri, itakusaidia kuvuka kwenye kila kipindi kigumu ambacho utapitia. Utaweza kuvumilia, hautokata tamaa. Kila ukianguka utaamka tena na utapambana, utasogea unakotaka kwenda, na mwisho wa siku utayaona matokeo. Hiyo ndiyo nguvu ya imani. Huwezi ukakiona wala kukipokea kitu ambacho haukiamini. Kwa hiyo ichunge sana mipaka yako ya kiimani, vile vile unavyochunga na kuitunza mipaka mingine. Ninatumaini umepata jambo zuri la kujifunza. Kama hujasubscribe, usiondoke bila kusubscribe, na usiache kuwashirikisha wengine pia ili wapate cha kujifunza nao. Asante, naitwa Michael na hii ni Lenzi.